Nachukua pia fursa hii kuwapongeza sana ninyi nyote 86 ambao mmefanikiwa kufika mwisho wa mafunzo na kumpa pole mwenzetu mmoja ambaye kwa bahati mbaya aliugua. Nafahamu miongoni mwenu wamo mameneja wa mapori ya akiba na tengefu 20, wakuu wa kanda za kikosi dhidi ya ujangili 8, maafisa wanyamapori 29 kutoka TAWA, wahifadhi wanyamapori 5 kutoka TANAPA na wahifadhi wanyamapori 26 kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mafunzo mlioyapata yasiishie hapa Mlele, ila yakawasaidie kutekeleza kwa vitendo kazi kwa ufanisi zaidi. Imani yangu kuwa mafunzo haya yatasaidia kuimarisha nidhamu kwenye maeneo yetu ya kazi katika kipindi hiki ambacho wizara yetu inaendelea kutekeleza mabadiliko ya mfumo wa kiutendaji kutoka ule wa kiraia kuelekea katika mfumo wa jeshi usu, yani paramilitary. Ndugu wahitimu, nimeambiwa na walimu wenu kuwa kwa kipindi cha mwezi mmoja mliokuwa hapa mmejifunza mambo mengi, ikiwamo matumizi sahihi ya silaha, mbinu mbalimbali za kupambana na uhalifu, huduma ya kwanza, ukakamavu, sheria mbalimbali zinazosimamia maliasili zetu, ukamataji na upekuzi wa wahalifu, jinsi ya kufungua hati za mashtaka pamoja na mambo mengine mengi. Ni matarajio ya wizara yetu na serikali kwa ujumla kwamba mbinu hizi zitakuwa ni sehemu ya majibu sahihi ya changamoto za kiuhifadhi zinazotukabili kwa sasa. Kwa hivyo niwahakikishie tu kwamba kazi ya ulinzi wa rasilimali zetu hizi za asili tutaiendeleza na ni kazi ya lazima na ndio jukumu letu la msingi kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii. Na nyie mna jukumu la kusimamia ipasavyo sheria zetu. Na kwa kuanzia, falsafa yetu ni kuwashirikisha wadau wote. Kwa hivyo kama kuna taasisi za kiraia kwenye eneo lako la kazi, shirikiana nao kwa ukaribu. Kama kuna taasisi za kijamii kwenye eneo lako la kazi, shirikiana nao kwa ukaribu. Mamlaka zetu zilizoko kule, mamlaka za mikoa kupitia wakuu wetu wa mikoa, mamlaka za wilaya kupitia wakuu wetu wa wilaya, mshirikiane nao kwa ukaribu. Wananchi mshirikiane nao, halmashauri husika mshirikiane nazo, ili tuwe shirikishi, tupunguze madhara yanayotokana na operations zetu. Sisi ni lazima tuendelee kuyalinda haya maeneo, ni lazima tuyalinde na tutayalinda kwa nguvu zetu zote, kwa sababu ndio dhima tuliyopewa na taifa letu. Kwa hivyo tumeonelea njia pekee ambayo itatufanya tuwe salama, lakini pia tutimize jukumu letu la uhifadhi ni kuwa shirikishi zaidi. Ni kuwa shirikishi zaidi katika misingi ya kwamba kwanza tuwaeleweshe wananchi, lakini pia tuwaeleweshe viongozi wenzetu kwamba sisi tuna dhima ya kuhifadhi, lakini pia huu uhifadhi wenyewe una maana kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wahitimu, katika siku za karibuni tumepiga hatua kubwa katika kupambana na ujangili hasa wa tembo. Kwa dhati ninapongeza jitihada zinazofanywa na zinazoendelea kufanywa na wahifadhi, maaskari wetu, watumishi wengine wote na wadau wetu wote kwa ujumla, ambazo zimeimarisha hali ya uhifadhi wa maliasili zetu hapa nchini. Rai yangu ni kuwa tuendeleze kwa nguvu zote utekelezaji wa mikakati tuliyojiwekea na kuibua mbinu nyinginezo mpya katika kukabiliana kwa kasi zaidi na ujangili, ili tatizo hili ambalo kwa kweli linachafua taswira ya nchi yetu kitaifa na kimataifa hatimaye liwe historia.
Ninaapa kuwa nitalinda maliasili zetu, nitalinda maliasili zetu kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Nitakuwa mtiifu, nitakuwa mtiifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,